Yes, habarini za leo. Naomba tuendelee na somo letu ambapo kipengele hichi tunaongelea BISWAP. Tulisoma BISWAP namna ya kustake kwenye somo lililopita. Sasa hii ni video yenye maelezo ambayo itakusaidia wewe hatua kwa hatua namna gani utaanza kuanzia kwenye wallet yako mpaka kwenda kustake ile BSW coin. Hatua ya kwanza baada ya kudeposit coin zako kwenye wallet, inaweza ikawa umedeposit USDT ama umedeposit BUSD ama umedeposit cake kama mimi hapa, ama umedeposit Smart Chain. Unaenda kwenye dApp kama kawaida, alafu pale juu unaenda kuandika BISWAP kama hivi, then uta click enter, ina load. Unabadilisha network kama kawaida, unaweka network ya Smart Chain. Baada ya hapo utabonyeza BISWAP. Baada ya kubonyeza BISWAP itakuleta moja kwa moja kwenye hii swap yao. Sasa kinachofuata hapa manake tunaenda kununua coin ya BSW ili tuweze kuistake. Sasa ukishuka chini huku utakutana maelezo mengine, lakini sisi wacha tuguse coin ya BSW. Then baada ya hapo hatua inayofuata manake tunaenda kununua BSW yetu kwanza kabla ya kuja kwenye kustake. Mimi nilisema nitatumia coin ya cake ambayo niko nayo ili niweze kupata BS, ili nipate BSW. Kwa hiyo hapa juu nitaandika cake. Utaona itakuja kwenye list ya hizi coins hii hapa. Kwa hiyo naenda kuzibadilisha ili nipate coin ya BSW. Maana yake cake zangu nilizonazo zenye thamani ya dola 7.01 nikizibadilisha napata BSW 11.6. Sawa eh? Kwa hiyo nita click approve kama kawaida. Nafikiri wote kwenye swap tunajua. Baada ya kuclick approve nita approve. Alafu baada ya hapa hatua inayofuata maana yake naenda kuswap. Aha, baada ya approving unasubiri kidogo, unaona ina load hapo. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuswap. Baada ya kuclick approve tayari utaona hii button ya blue imesogea kwenye kuswap, kwamba sasa inaniruhusu ni swap. Okay, tayari imesha approve cake. Kwa hiyo sasa hivi ninachotakiwa ni kubonyeza ni swap. Kwa hiyo uta click tena swap kama kawaida, tuta confirm swap. Then tunakuja kwenye Trust Wallet kama kawaida ku approve. Hakikisha kwenye wallet yako una ile coin ya Smart Chain, BNB Smart Chain. Ile ndio inatumika kwenye upande wa network fee. Unaweza ukawa nayo ukaitumia pia kununua hii, lakini hakikisha kuna amount fulani ambayo inabaki kwa ajili ya network fee. Sawa, tayari nimeshapata hizi BSW zangu. Unaona hapa balance nazo 11.6754. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa naenda kustake. Tulifundishana kustake, unabonyeza hapa juu hapa kwenye hivi vimstari vitatu menu. Then baada ya kubonyeza menu tunakuja kwenye kustake. Kwa hiyo unakuja utaangalia kwenye angalia kwenye kustake. Hiyo hapa nita click liquidity, no, yes, tuna click farms, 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 not liquidity. Una click farms. Baada ya hapo itakuletea sasa ule uwanja zile stake zilivyo. Ukiangalia hapa utaona oh, sorry, tumesema tuna stake, sio tunafanya farming, tuna stake. Kwa hiyo una click hapa juu unaenda kwenye stake BSW. Ukija hapa utakuta hii launch pools inakuwa hivi. Kwa hiyo uta click launch pools, alafu unakuja unabonyeza stake BSW. Kwa hiyo nita click stake. Video ya kufanya farming tumesema baada ya maelezo haya zitakuja. Kwa hiyo baada ya hapo unashuka Hapa unaona auto compound, tuna auto compound, lakini pia tuna hizi nyingine. Unaweza ukastake BTCB, ukastake APR, unaweza ukastake, ziko nyingi, lakini sasa sisi interest yetu kubwa ni kustake BSW ambayo tayari tumeinunua. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kwamba mimi nataka ni stake BSW. Kwa maana yake hapa nitai approve. Muona tayari iko approved. Sasa baada ya hapa maana yake tunaelekea sasa kwenye kustake. Hapa inaturuhusu kwenda kustake. Sasa mimi na stake kiasi chote, maana yake hapa nitabonyeza maximum. Kwa hiyo hapo utaona ni 11.675. Baada ya hapo nita click confirm, and then baada ya confirm nita approve tena. Kwa hiyo utaona inafanya confirmation hapo. Yes, tayari staked 11.6 hizo hizo, 11.67 ngapi ngapi. Kwa hiyo unaweza ukaona maana yake hapo tayari nimemaliza kustake. Gawio langu kwa mwaka itakuwa ni asilimia 209.16. Sawa eh? 209.16. Maana yake nina uwezo wa kuzalisha hizi coin mara tatu. Sasa just imagine kwa mwaka coin moja ya BSW labda ikiwa na thamani ya dola 100. Maana yake nilistake dola 11.67, lakini nitakuwa tayari nimegenerate zaidi ya BSW. Umeona nilizo nazo nilizostake ni 11. Asilimia 209 ina maana hapa ninapata karibu mara tatu. Nitakuwa na karibu mara tatu. Maana yake nitakuwa na BSW karibia 30 na umeona eh? Sasa kwenye upande wa USD maana yake itategemea kwa ule mwaka kwamba BSW ina thamani ya dola ngapi. Umeona eh? Kwa hiyo nitacalculate kawaida kwamba ni dola ngapi. Lakini kwa unstake pia naweza nika unstake muda wowote. Sema kwenye hii auto compound maana yake sitakiwi ku unstake kabla ya masaa 72 kupita. Niki unstake kabla ya hapo maana yake kuna penalty nitapigwa ya fee 0.1. Wamekuonesha kabisa chini hapa. Sasa hiyo ndo staking ya BSW kwenye auto compound inavyofanyika. Umeona eh? Nafikiri hilo limeshakaa vizuri. Kama utapata shida yoyote utauliza.